Hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haiko. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani. Wiki ijayo nitakuwa na siku 90 gerezani. Sasa mheshimiwa, kuna watu hawaelewi, kwa watu wasioelewa wanafikiria kwamba hii ni kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Hii sio kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Tuna mifano ya kesi za uhaini nchi hii, na tuna mifano ya namna ya kesi za uhaini zinavyopelelezwa na zinavyoendeshwa. But they should not behave as if this is the first treason case in this country. Hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haiko. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani. Wiki ijayo nitakuwa na siku 90 gerezani. Sasa mheshimiwa, kuna watu hawaelewi, kwa watu wasioelewa wanafikiria kwamba hii ni kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Hii sio kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Tuna mifano ya kesi za uhaini nchi hii, na tuna mifano ya namna ya kesi za uhaini zinavyopelelezwa na zinavyoendeshwa. But they should not behave as if this is the first treason case in this country. Hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haiko. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani. Wiki ijayo nitakuwa na siku 90 gerezani. Sasa mheshimiwa, kuna watu hawaelewi, kwa watu wasioelewa wanafikiria kwamba hii ni kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Hii sio kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Tuna mifano ya kesi za uhaini nchi hii, na tuna mifano ya namna ya kesi za uhaini zinavyopelelezwa na zinavyoendeshwa. But they should not behave as if this is the first treason case in this country. Hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haiko. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani. Wiki ijayo nitakuwa na siku 90 gerezani. Sasa mheshimiwa, kuna watu hawaelewi, kwa watu wasioelewa wanafikiria kwamba hii ni kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii.
Hii sio kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Tuna mifano ya kesi za uhaini nchi hii, na tuna mifano ya namna ya kesi za uhaini zinavyopelelezwa na zinavyoendeshwa. So they should not behave as if this is the first treason case in this country.